Kucheza ile ya hatua makundi, uwanja upo manispaa Temeke. Walipokwenda kuweka big screen ipo manispaa ya Temeke na Benjamin Mkapa na pale wapi pale Mwembe Yanga, pua na mdomo. Sasa unaona mpaka tena yule sio msemaji yule, naye ikaingia kwenye mfumo kapigwa marufuku kutoingia uwanjani. Nazungumzia Ame Ame, msemaji wao.
Mpaka Ahmed Ally alipigwa marufuku kuingia uwanjani.
Hebu ninambie, ukitaka kujua na yeye mwenyewe katika genge la wahuni, msemaji yule aka Mbwabwajaji naye mwenyewe yumo, nitafutie klipu ambayo Ame Ame timu inacheza Benjamin Mkapa na yeye mwenyewe yumo, alikuwa Mwembe Yanga kule. Kwa hiyo ina maana kule ukiangalia kwa juu kule tuliona maafisa wa TFF labda na sijui na Mangungu kama nilimwona naye mwenyewe sio alipigwa marufuku. Kwa hiyo ina maana lile timu limekuwa genge la wahuni, na ndio maana ukiangalia hata sasa hivi hajapewa hata mwaliko wa kwenda kushiriki nani upangaji wa matokeo inayofanyika nchini Morocco kule. Haya, Ame Ame mpaka sasa hivi ukimuuliza yuko wapi? Sasa hivi ukimuuliza sasa hivi yuko Dar es Salaam hapo, ukimuuliza anakwambia anakiandaa kikosi ye benchi la ufundi ama yeye amekuwa kocha. Yule ni muhuni kama wahuni wengine tu, na ndio maana msemaji wa kafu.
Yule ndo msemaji wa CAF.
Sasa kama angekuwa msemaji wa kafu hivyo, wewe msemaji wa kafu, alafu shughuli zinafanyika kule Morocco za upangaji wa matokeo hatua makundi kwenye timu ya taifa, kwani ushindwa kualika wewe? Mbona Ally Kamwe kaalikwa kama yeye ni msemaji wa kafu? Yule naye mwenyewe yupo kwenye genge la wahuni. Ndio maana nimekwambia nitafutie picha ama video. Ame Ame timu inacheza Benjamin Mkapa naye mwenyewe Ame Ame yumo, nitafutie video sasa. Nakupa laki sasa hivi hapa. Yeye mwenyewe alikuwepo Mwembe Yanga kule, kwamba naye mwenyewe kule, na ndio maana nimekwambia kile, yani kule Mwembe Yanga anafananisha na kigodoro cha mtaani.
Mwembe Yanga kulijaa, kulifurika.
Unajua kuna shughuli aina mbili. Kuna shughuli ambayo unaona ipo kwenye ukumbi watu wanaingia kwa kadi maalum, lakini ukishaweka kwenda kuweka kigodoro cha mtaani hata chizi anaingia. Na ndio maana ukiangalia pale Mwembe Yanga hata machizi alikuwepo pale. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kile kimekuwa kigenge cha wauni, na ndio maana walipigwa stop order, hakuna kwenda Benjamin Mkapa, nendeni huko mapolini huko. Kwa hiyo sisi hatuzungumzi na kigenge cha wahuni kaka. Sisi ukizungumzia timu yenye amani duniani ni sisi. Na ndio maana ukiangalia ile mechi pale, kama ile mechi ilivyokuwa na uzito wa kilo 200, ile mechi watu walikuwa wanaichukulia poa poa uje. Ile mechi ilikuwa ina uzito wa hali ya juu. Kwanza ilikuwa imebeba kwamba tunaingia tunamdufua yule msalia, tunaingia robo finali. Cha pili tulikuwa tunakwenda kuligaragaza jitu kwenye vilabu bora barani Afrika, Toto la Mudi. Tulikuwa tunakwenda kukamata kwenye top 4. Uongo? Na ndio Toto la Mudi sasa.
Imeshindikana.
Niulize kwa nini tumeshindwa? Kwa sababu siku ile nilipiga kalkuleta zangu naona kabisa tunakwenda kumning'iniza goli tatu, lakini mwisho wa siku cha ajabu nakuja kushangaa ngoma ile tumekwenda kutolewa. Lakini nikiangalia kiundani ile mechi, watoto wa Mudi wametuchezea kinyemba, wametuloga watoto wa Mudi. Ukitaka kujua kabisa, mimi kwanza ile mechi ile simdai kocha, simdai mchezaji, sidai management, yani ile mechi kwamba watoto wa Mudi wametuchezea tu baba, wachezaji wamesakata kabumbu. Ile ujue kabisa watu wamesakata kabumbu, wachezaji wametoka jasho. Angalia kamiliki Yanga amemiliki mpira asilimia ngapi? Asilimia 200 kipindi cha kwanza. Kipindi mimi sina takwimu hizi.
Kama 200.
Nimekwambia hivi, wewe ulikuwa hapa Benjamin Mkapa siku ile? Ulikuwepo?
Ndio.
Sasa twende. Yanga kapiga kona ngapi? Kapiga kona 400.
Zaidi ya 10.
Sio 10. Kumbe ulikuwa uhesabu.
Ngapi?
Yanga kapiga kona 400. Goli lile kapiga kona 250, huku kapiga kona 150. Ball position kamiliki ball position 200.
Ila akashindwa kupata goli.
Ndio maana nimekuambia ile mechi watoto wa Mudi walikuwa wameicheza, na ndio maana mpaka sasa hivi hatuchezi na kima. Na ndio maana nasema uongozi wa Yanga sasa hivi mvaa yoyote kijola chekundu kwenye mechi zetu hatumtaki. Kwa sababu kwanza yeye mwenyewe alikuwa tunacheza sisi kama leo, yeye anacheza kesho na kapigwa stop order, hamna kwenda uwanjani. Wanachotufanya anatufuatilia kwenye mechi zetu na nini. Na ndio maana sasa hivi tunasema kila munu aende kwenye timu lake. Kwenye mechi zetu hatuwataki wale watoto wana roho mbaya. Misimu mitatu tuliobeba ubingwa wale watoto wameumia. Ndio maana ile mechi nikwambia, ile mechi simdai mchezaji, sidai benchi la ufundi.
Mzee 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 wa Utopolo, ile kalkuleta kwenye mechi ya leo dhidi ya COPCO itakuwa inaendelea kutumika.
Kopko. Yaani leo hakuna haja ya calculator kaka. Yaani leo ni kwenda kumdukunyua. Tunajizi kwamba tulivyokuwa tuna hasira, huyu kaingia kwenye mfumo. Yaani tuna hasira kama zote. Yaani huyu nisipompiga leo mwendo wa jaba Copco FC. Ah kaka. Alafu sasa hii mechi tunakwenda kucheza kama, kwa sababu kama unavyoona vitimu vidogo vidogo hivi. Unakumbuka misimu ya nyuma Toto la Mudi ilikuwa inatolewa na vitimu vidogo vidogo kama hivi. Kwa hii mechi sisi hatutoichukulia poa. Tunakwenda kucheza kama mechi zingine. Kwa sababu vitimu kama hivi vinataka vionekane ili venyewe visajiliwe kwenye klabu kubwa kama ya Yanga. Na kingine vitimu kama hivi, baada ya mechi Kuisha ile dakika 90 pia kama kimekung'ang'ania umetolewa, ndio waandishi wa habari mnaandika maiti ya mng'ang'ania mwoshaji. Sasa sisi hatutaki tutokee hayo.
Mnaenda kufuta machozi kwa COPCO.
Nimekwambia hivi, unatuona sisi ndio mabingwa watetezi wa makombe yote mawili, yani FA pamoja na ligi kuu. Na ndio maana ile toto la Mudi linapobweka mitandaoni unajiuliza ino ubweka. Kwani linaposhiriki mechi za kimataifa lilibeba kombe gani? Makombe yote ninayo mimi. Leo hii kafu aseme jamani, asiyefanya kazi na hasira, mtoto wa Mudi anakwenda kula kafanya kazi wapi? Makombe yote ninayo mimi, nimelibeba toto langu lile. Na msimu huu anasema kwamba sio na kombe gani anabeba kwanza. Leo nakwenda kushinda, hii ni hatua 60 na ngapi? 64. Nasonga mbele. Si walisema ashuke kwenye msimamo wa ligi siku ya Jumamosi, si Jumapili tarehe 1 namaanisha tunakuja kukitifua kwenye ligi kuu dhidi ya Kagera Sukari.
Ndio.
Baba, nikikamata msimamo wa ligi tarehe 1 hiyo baba, hiyo ndo bye bye, nakwambia mpaka nakwenda kubeba kombe la Golden NF. Mtoto mmoja bebe wapi kombe? Tunakwenda kubeba back to back mara 6, tumebeba mara 3, bado mara 3.
Gusa achia imebaki kwenye ligi na CRDB.
Na ndo nyumbani. Kwani ligi tunacheza ligi ya nje, hii inaitwa ligi ya nyumbani. Sasa hivi tunaona ilikuwa gusa achia twende mjini. Kwa watoto wa muda walikuwa wanaumia, mbona Yanga anagusa achia namna hii? Kama unavyoona uwanja wa Chamanda nani wa KMC Complex, uwanja wenye neema, watu wamepigwa pigwa 5-5 hapa, na leo tunarudi tena hapa hapa. Na hapa watoto wa muda hawezi kutuloga. Nikiangalia mbele kuna kanisa, nyuma kuna kanisa, hapa ni baraka za Mungu zimeenea. Kwa hiyo sasa hii gusa achia twende tukalidunde jitu bado inaendelea. Sasa kama wao watabadilisha, atasema gusa achia tubaki kwenye ligi kuu, na ndio tumebaki ligi kuu, na sisi ndio watetezi wa ligi kuu pamoja na FA. Tuone huyo mtoto anayebweka, tuone atabeba kitu gani. Baba, si tupo katika nchi hii sana bweka yule, sikaishaingia robo finali. Mtoto wa Mudi kwenye shimo hili pale ndo kaingia kile kinaitwa kisima cha burubani. Yani shida sio shida sasa kutoka kwenye robo finali na kuingia nusu finali. Yeye kama anataka tupigie kelele atunyamazishe, mwambieni hivi aenda kavunje rekodi. Unakumbuka mimi michuano hii ya kombe la Luza hii nilifikaga finali nikatolewa kwa kanuni. Unaikumbuka? Walitupiga tukawapiga kwao kule. Unaikumbuka hii? Sasa kama wao wanajiweza, waambieni waenda kavunje rekodi warudi na kombe. Na akibeba mtoto wa Mudi kombe lile lile la shirikisho alete hapa. Kila mtoto la Mudi naligea laki laki mimi. Ana ubevu utoke wapi kaka kana?
Malengo yao hata hii mnayocheza leo wenyewe wanacheza kesho. Kulichukua pia.
Achukua kombe gani kaka?
CRDB.
Nimesema hivi mtoto wa Mudi kama msimu uliopita alianza na neema, alichukua ngao ya jamii Mkwakwani Tanga, akajipa matumaini anakuambia ligi ya kwao FA la kwao. Mwisho wa siku akaambulia ngao ya jamii ile ile. Yaani kubeba ngao ya jamii kuto kubeba nini? Kuto kubeba kombe, ile kombe la ligi kuu. Wewe sasa unabeba ilizi tu. Muulize alivyobebaga Mkwakwani Tanga na nini ile ngao ya jamii. Ligi kabeba nani? Kwa FA kabeba nani?
Mzee Utopolo, tumalizie mechi ya leo unaionaje? Unaenda kushinda ngapi?
Yaani leo unakwenda kumbeba, unakwenda kumdufua, kumdukunyua mwendo wa jaba, yani leo 7. Yaani akikaa kwenye msumo, yani wanaitwa ni COPCO. COPCO ni wauzaji wa mafuta. Unajua hao wafanyakazi wa sheri hao. Sasa huyu leo nakwenda kumpiga mwendo wa jaba, na nilivyokuwa na hasira huyu kiumbe. Yaani akijichanganya kaingia kwenye 18, yani sipompiga 8 leo sijui. Na hizi zitakuwa salamu kuelekea mechi zote zilizobaki pamoja na toto la Mudi mwezi wa 3 tarehe 8. So anabweka yale sasa hivi anadaiwa na kafu bilioni 200. Unakumbuka eh? Hivi mwoga mnawakumbusha kwamba anadaiwa bilioni 200 na wale kafu wale. Mpaka sasa hivi katika bilioni 200 wamechanga bilioni 65. Sijui mnayo taarifa sijui. Sasa kama naona menasa pesa hana, mwambieni hivi, naomba kama mimi nikiwa kama rais wa yote Tanzania, naomba tuitishe pambano baina yangu mimi na yeye. Twende tukawachangie mapato yote achukue yeye mlangoni, na hii mechi tutaiita changia mtani. Kama kweli ana uwezo kweli, mwambieni aitishe mchezo mimi baina hata kule kule Bunjo, mtoto Mudi mbovu tu yule kaka, sema msaada wa lepa pamoja na ukinyemba.
Mzee Utopolo, asante sana.
Bwana twende ukaona unavyokwenda kumdukunyua COPCO FC mwendo wa jaba, mwendo wa 7.
Gusa achia.
Twende ligi kuu.
Asante sana.